Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Mange Kimambi na Lukamba.
Okay.
Tupige jamani hii ya mwisho, tupumzike. Sasa kuna hii online dating tips ambazo alikuwa anazitoa Mange Kimambi.
Okay.
Online dating tips na Lukamba naye akaja akaijibu kweli kweli hapa. Sasa Mange Kimambi hapa anasema kwamba fungua profilematch.com, bando etc, ila lazima uwe na profile, ila lazima uwe na profilematch.com. Kuna bigger pool of men and women ambao wana miaka 45 uko na kuendelea. Anasema kwamba nakupenda bando sababu alikuwa anasema kwamba na mimi napenda bando sababu it easier to use. Match is old school. Your profile is everything. Weka best picture of yourself, ila lazima ufanane na hizo picha au uwe better. OAs. Anasema kwamba you are setting self up for rejection. Usiweke picha zako za miaka 10 iliyopita, ulivyokuwa skin au ulipokuwa younger. Anasema it's just stupid. Ukikutana na mshenzi anaondoka hata bila dina kukununulia. Anasema kwamba kuna wanaume nimekutana nao dina nikiingia anashusha pumzi. Anasema thanks God you are as slim as your photo. Maana kila date nayoenda mtu anatokea kwamba mtu anatokea kilo 20 zaidi kwenye picha zake. Anasema please weka your real picture. Kuna wanaume wapo wanapenda wenye nyama nyama, watakuchagua wewe. Anasema kwenye description pale ni sehemu ya wewe kusell yourself. Anasema mimi kwa description nilikuaga nasema hivi exactly I'm originally from Africa, Tanzania. I've been living in USA for miaka 3 mpaka 5. Anasema kwamba tulikutana first date, tukikutana first date ndo huwa namwelezea nina mtoto mkubwa UK. Lakini kwa mara ya kwanza pale nasema na watoto wawili.
Okay.
Wa kwanza ni miaka 6, wa pili na miaka 9. Maana ukiandika watoto watatu faster utaogopesha watu. Anasema kwamba looking for marriage or serious relationship only. Anasema no time to waste. Sasa Lukamba akaja akachukua, akaja akasema kwamba unasema hujawahi kushindwa vita, mbona vita ya kugombea baba mtoto wako wa kwanza ili kushinda na ukatembea na akatembea na rafiki yako na kumzalisha juu. Anasema kwamba ungekuwa bingwa ndio ningekuona pale. Anasema unasema hujawahi kushindwa vita, mbona vita ya ndoa na mume wako pia ilikushinda na rafiki, ulishindwa na rafiki kwa mara nyingine tena akakubebea mumeo na mumeo akamposti rafiki yako kuwa ndio mtu wake, huku wewe ukiwa bize kukana ndoa imevunjika wakati kweli ilikuwa imevunjika. Anasema kwamba sasa kwa nini ulikuwa usemi ukweli na wewe? Yaani aliyekudhalilisha na ukweli ni aliyekuwa mumeo. Vipi vita ile ulikimbia hapa Insta? Maana aliyekubebea bwana alikuchamba kwa kushirikiana na mumeo. Mbona ile ulikimbia? Unasema eti hujawahi kushindwa vita. Mbona mtoto wako wa kike wa kumzaa hutaki kabisa na hautaki kuishi, na hataki kuishi na wewe na hayupo proud kuwa na wewe kama ni mama yake, na inakuumiza ila huna la kufanya. Na alikukimbia Marekani akarudi kwa baba yake kwa mateso unayompa wewe, si ushindwi. Mbona hujamrudisha? Sema sijashangaa wewe mbaguzi alafu na shobo. Wewe mbaguzi alafu na shobo na wazungu. Ndio maana kwenye website hizo unazokesha za kutafuta wazungu, unajitambulisha eti una watoto wawili tu, eti huyu mwingine Mtanzania humtaji kabisa, maskini ya Mungu. Sasa akijua atajisikiaje jamani? Kama kudanganya, kwa nini usiseme una huyo? Anasema mama mbaya sana wewe, yani unatenga kizazi chako.
Unakikana ili upate mabwana. I say, ana haki ya kukuchukia. Mama mshamba mshamba sana wa kizungu wewe, wa wazungu. Alafu eti unajifananisha na mama yangu. Mimi mwenyewe kukumbatia watoto wake, kwamba alafu najifananisha na mama yangu mimi mwenyewe kukumbatia watoto wake wote, alafu na umri huo hadi leo unapitia date site kutafuta mabwana. Ulianza kujiuza Rose Garden ukiwa na umri wa miaka 14. Umemtia aibu sana babako, ndio maana akaamua kukuchukua na kukupeleka Zimbabwe mbali kwenda kusoma ili kuepusha aibu. Mpaka leo tu bado unajiuza dadangu. Sema tu unajiuza kidijitali. Unatumia mfumo wa app za kuunganisha watu na mabwana wenyewe. Naona mkikutana tu hawakutaki tena. Nani anataka mwanamke wa aina yako? Mwanamke mbovu alafu mchafu. Sasa kwa nini usafi unakushinda dadangu? Au ndio unakosa muda wa utakosa muda wa umbea? Anasema jibu na hoja hii muhimu, kwamba jibu na hoja hii muhimu ambayo walioishi na wewe wote wanasema unanuka chupi, yani tabia chafu, kila kitu kichafu chafu. Anasema kwamba sasa kama wewe kweli ni bingwa, ungeenda vita kubwa za maisha yako ambazo zote umefeli. Mpaka leo unazurura kutafuta jua lishazama. Endelea mama na shughuli yako ya kutafuta mabwana kwenye website.
Kama ni moto. Kwa Mange alikuwa anawapa tips watu jinsi ya kupata mabwana kirahisi. Jamani, dunia ni ya moto.
Lukamba anasema mpaka leo jua lishazama, ndio maana babako ndio maana babu wa mtoto wako wa kwanza humgusi hata kidogo, unaogopa maana atakuvua nguo. Ulihangaika naye sana hadi kumuhonga tulie, ila wapi? Umemlilia sana, umepigana sana na wadada wenzio wa mjini hapa, lakini vita ulishindwa. Wewe una ubingwa gani? Wewe una ubingwa gani bwana? Hebu tupishe ubingwa kuandika tu, lakini vitendo ni zero. Kiufupi wewe ulikuwa ni kituko toka zamani, na vituko wanavyojua kusema watu sasa. Ila endeleza umbea dada, huna soko wewe, ulishaishiwa. Ndio maana kutu unatafuta mabwana kwenye date site. Haya sasa hivi unabishana na sisi watoto wadogo, wewe hadi kuku watakuja kukuzomea we dada. Dada wewe, hii vita umeshashindwa, na hiyo kwenda kwa wazazi wangu nilitegemea, maana ndio silaha zako zilizobakia na zinajulikana. Anasema tu surprise basi siku moja au upigane tofauti. Mi mama yangu ametuzaa baba tofauti, ila watoto wote tunamheshimu na kumpenda, ila wewe mtoto wako hakupendi, alafu wa kike wewe unaona ni kawaida hiyo? Dada jitafakari dada, ushafeli. Alafu eti kwa bukubuku zetu unajifananisha na GSM na Bakhresa na kojoa. Anasema wewe ni wale wenzio, wacha wewe wale sio wenzio, wacha kuchekesha. Alafu hata kama unapata bukubuku, amani huna, hela yako ya laana, ndio maana hata kuitumia uwezi. Tanzania uwezi kuja, huko Marekani unakujua, huko Marekani anakujua nani? Anasema wewe dada, vita umeshindwa hii, huna jipya. Mimi tangu mwanzo navaa gwanda, najua utatokea huko kwa wazazi, hijanistua hii, na bado tuko sambamba. Sikuogopi takataka wewe, kituko chenye laana. Naomba ujibu hoja zote hizo. Pia kama wewe kweli ni bingwa, unasema wanaume hawalei watoto, wakati wewe mwanamke umeshindwa kulea mtoto, umemtupia baba tangu akiwa na miezi 3. Mwanamke wa ajabu sana wewe. Sema nini? Huniumudu, halafu sikuogopi wala nini.
Hatari. Lukamba na madini. Hii vita itakuja ifike mahala ambako sio sehemu salama.